Lakini mara nyingi sana nimekuwa nikionana na watu wa filamu na nimekuwa nikizungumzia sana swala la maadili, hususan swala la mavazi. Lakini hata ninapozungumza nao unaona kabisa wanakunja sura, yaani ni kitu ambacho hawapendi kukisikia. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaikao na Mheshimiwa Waziri, tulifanyia pale Taifa, walikuwepo pale wasanii wengi wengi, lakini siwataji majina. Sasa ukizungumza hivi unaona kabisa, nadhani tulikuwa tunazindua kampeni ya uzalendo. Ukigusia hivi unaona kabisa ni watu wanabadilika sura, hawataki kusikia. Sasa huku kwenye filamu bado nilikuwa sijafika, nilikuwa nimeanza kwenye muziki. Lakini kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnadili na issue ya maadili na mpo kwenye hiyo industry, naamini kabisa kwamba mtanisaidia. Na mara nyingi sana nimekuwa nikiongea na Mwakifwambo kwamba bwana, huku kwenu nina enda enda vipi? Kwa sababu unajua sehemu ukiingia lazima kwanza usome kwanza mazingira. Kwa sababu kidogo kwenye filamu huku kuna watu fulani ambao yaani hata ukiwaita, yaani sio wepesi, yaani kuna watu fulani hivi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia nitatumia approach gani kwa upande wa filamu. Lakini kwa upande wa muziki ndio hivyo tumeanza, lakini kama ambavyo Natasha umezungumza kwamba nimeona haiwezi kuwa busara ile kumuita mtu mmoja mmoja kwa sababu ni wengi.
Yeah.
Yaani wako wengi. Na mimi uzuri kwenye mitandao nipo. Kwa hiyo ninaangalia sana kwenye mitandao, unaona, na nikiangalia na sasa hivi watu wananisaidia, wananitag kwamba Joanna Shonza umemwona huyu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kujua okay, kumbe na sio tu kwa wanawake.
Mm.
Sasa hivi imevuka mipaka, imeenda mpaka kwa wanaume.
Mm.
Sasa kidogo inatupa shida.
Yeah.
Inatupa shida kama wizara kwa sababu sisi ndio ambao tuna dhamana hiyo. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa tamko.
Yeah.
Na kauli ya rais yani ni sheria.
Sheria.
Akishazungumza kitu maana yake hicho ndio kianze kufanyiwa kazi.
Yeah.
Na mimi nilishasema kwamba nitakapoanza kuchukua hatua, yani sitamwangalia mtu usoni. Sitamwangalia mtu usoni, haijalishi kwamba ni nani. Of course na wako wengi, wengine ni maarufu, wanamuziki ambao ni wakubwa. Kwa hiyo bado yani ni vita ambayo ni kubwa, lakini peke yangu najua sitaiweza.
Huwezi.
Kwa hiyo nikipata kama hivi watu ambao wameamua kujitolea, ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo na mimi ninawashukuru sana, lakini ninawapongeza kwa sababu mmeonyesha commitment kubwa sana.
Ndio tunataka kuwaambia kwamba unapotoka kijijini huko unakuja mjini kutafuta sanaa, kuna changamoto mbalimbali. Hao madirekta wenyewe ndio wanatuharibia mabinti zetu. Kwa hiyo kama unakuja kufanya sanaa, fanya sanaa, pita 1 2 3.
Ndio, yani
Maana hakuna mtu wa kuwaelekeza. Kila mtu akiona tu kwenye Instagram anaona huyu yuko star na mimi nataka kuwa star.
Basi nataka kuwa star.
Ajue amepitiaje kuwa star. Kwa hiyo hizi ni elimu ambazo tunataka tuzitoe Tanzania nzima.